Rotavirus ni hivyo, ni virusi ambavyo yani vinatuletea maradhi kutokamana na huu uchafu ulioko. Lakini hata ukafinika maji ni kazi bure, kwa sababu maji yanayopita machafu ni mingi ziada.
Rotavirus nimeisoma, nimeona ni ugonjwa ama virusi vinatokana na maji, lakini na hakika kuna kina mama zetu, ndugu zetu wengine hawafahamu hiyo hali.
Nimesikia kama kunaingia virus hiyo mbaya, lakini sijajua. Mimi nitajilinda kwa nini, lakini kulingana na kwa sasa maji tunayotumia ya kisima, mazingira machafu mitaani, mitaa kuna masiweji, maharufu yanatuingilia mbaya, ushaona, na yote inachangia yote kutokana na maji.
Hali ya wasiwasi imetanda miongoni mwa wakazi wa Mombasa kufuatia mlipuko wa virusi vya rotavirus vinavyosababisha kuharisha na kutapika miongoni mwa watoto. Hii imesababisha serikali ya kaunti kuzindua kampeni ya chanjo dhidi ya virusi hivyo, huku madaktari wakisema mlipuko huo unatarajiwa kuwa mkali haswa katika kipindi hiki cha mvua.
Rotavirus ni kiini kwenye category cha viruses na ambayo inasababisha inflammation ya matumbo na intestines, na inasababisha ule ugonjwa unaitwa gastroenteritis. Na mtu atajua ako na gastroenteritis akiwa na symptoms ya kuharisha, symptoms ya tumbo kuuma, symptom ya kutapika au moyo kuchafuka.
Tayari kesi 3 za rotavirus zimethibitishwa kati ya visa 75 vilivyoripotiwa wiki iliyopita katika kaunti ya Mombasa.
Rotavirus ni virus ambayo inakaa kwa environment, inakaa kwa mahali maji imekaa na mahali ambako hakuna sanitation nzuri. Pia katika food handling, yani chakula ambacho kinauzwa mabarabarani inaweza kusababisha rotavirus, kwa sababu kama hakuna hygiene, kama hakuna usafi wa kufaa, inafanya hivi viini vikae kwa vyakula na vinywaji, na halafu vinaliwa na vinakunywa na wanadamu, halafu ndio inasababisha.
Kulingana na wataalamu wa afya, hakuna dawa maalum ya kutibu maambukizi ya rotavirus, lakini madaktari wanaweza kupendekeza dawa kutibu dalili zake. Kikubwa zaidi, wanashauri watu kuzingatia pakubwa usafi wa hali ya juu pamoja na kunawa mikono kila wakati.
Rotavirus iko na vaccine yake, na wakishapata hiyo vaccine basi hawa watoto wanaweza kujikinga. Ikiwa tutatengeneza vyakula nyumbani, vipikwe vizuri, vipikwe kwa maji masafi. Ikiwa tutanunua vyakula na vinywaji kutoka nje, basi ni lazima kujua inatengenezwa kwa mahali ambayo ni safi.
Kulingana na shirika la afya duniani WHO, inakadiriwa kuwa hadi watoto 200,000 hufa kila mwaka kutokana na virusi vya rotavirus, ambayo ndiyo sababu inayoongoza duniani ya ugonjwa mbaya wa tumbo kwa watoto chini ya umri wa miaka 5.